Mfundishe kuwa wazi. Nimeliongelea hilo kwamba labda mtu anaweza kawa na special character, anaweza kawa ana muonekano tofauti, akitokea tu kwa wenzake wanamtania afanya nini. Mfundishe kujieleza, kujisimamia, yani ile hali ya kujieleza mbele ya wenzake mpaka wakamuelewa, kujieleza vizuri. Na pale atakapokuwa ameonekana kwamba labda ameeleza vitu ambavyo havieleweki, mfundishe kukubaliana. Unaona, mfundishe kukubaliana na yale mambo yanayotokea mbele yake. Mtu anaweza kuwa na idea, mtoto anakuja na idea, mama, mimi nikiongea, mwalimu nikinyosha mkono hanifanyeje? Hanipi nafasi ya kujibu. Unaona? Au mwalimu nikijibu watoto wananicheka. Unaona? Wewe unamfundisha, nimwambie mwanangu, hayo ndiyo maisha sasa. Huko unakoelekea kuna kukataliwa, eh? Unaweza ukataka kitu ukakataliwa na kuna kukubaliwa. Na wakati mwingine watu ukisema kitu sio wote hawajasikia. Wakati mwingine watu wanasikia, anaenda kufanyaje? Kutafakari nyumbani. Sasa, lakini ile point aliyosema fulani labda ni nzuri. Lakini wakati ule, wakati pale wazi, watu walifanya kukataa. Na hii naongeza kitu kingine pia, unaweza kubadilisha, mfundishe kubadilisha changamoto kuwa fursa. Kuna wakati mwingine mtoto anaweza kukutana na changamoto pale nyumbani, labda umeme umekatika na nyumbani labda hela hamna, na anajua kabisa ikifika saa 2 tutakuwa gizani. Mfundishe, ulifanyaje? Anasema mimi mama nililala nikakusubiri uje ununue umeme. Lakini kuna mtoto mwingine anakuambia mimi niliamua kupika mapema nje ili kusudi tuingie ndani mapema kwa sababu kuna giza. Unaona, hawa ni watoto wawili tofauti. Hii changamoto yake aliyokutana nayo ameitumia vipi? Unaona? Watoto wengi wengi wa sasa hivi changamoto nyingi zinatupa, yani unakuta mtoto hawezi kujiongeza. Ndio wanasema hivyo Waswahili wa sasa hivi, ni term mpya hiyo. Sasa kujiongeza. Labda alikuwa anatembea kilomita fulani, unaona? Akakutana na changamoto pale katikati, anachokifanya anarudi nyumbani, unaona? Lakini mwingine anasema mimi mama nilitembea kwa mguu mpaka nikafika. Mwanangu umechoka sana, yani kilomita moja yote umetembea peke. Anasema mama nimeona kwamba labda usafiri haupo, nimesubiri usafiri barabarani pale hakuna bodaboda, hakuna nini, hakuna bajaji, nikaamua kujiongeza, nikatembea, nikaenda sokoni, nikarudi. Unaona? Huyo mtoto amefanyaje? Amejua kukabili changamoto. Unaona? Au saa nyingine mtu nyumbani unaweza ukaacha 5,000, ikatokea mgeni amekuja, ule kilo ya unga imekuwa nini? Na ni mtoto anakuambia sisi tumeamua tununue kitu fulani, tumnunulie mgeni kitu fulani. Unaona? Ameficha ile hali ya pale familiani. Kwa hiyo yule mtoto amejiongeza. Kwa hiyo mtoto akijiongeza namna hiyo, kwanza unamsifia, lakini akishindwa muelezee jinsi ya kukabili changamoto ndogo ndogo. Hiyo itamsaidia huko baadaye.